Kuna udem ule ametana akakuwa an overnight sensation, overnight celebrity, amepata overnight success, anaitwa Gloria Ntazola. Na udem saizi anapatiwa ma interviews kila pahali. Nilicheki majuzi, I think alikuwa interviewed na NTV, alafu pia nakumbuka pia nikicheki akiinterviewa na Mpasho, unacheki. Na kuna ile time nashindwa like, hey, Kenya ni kaa tuwaga tuko pahali tumekaa tu chini tuko idle, alafu tunaamua like since tumepata huu mtu wacha tumturn into something that they are not, cause right now I think amekuwa turned even into a celebrity na ameanza kuulizwa zile celebrity questions. Na celebrity questions mu find zikiwa dumb sana. Unajua kama celebrity question moja waga gani? Are you seeing someone? You get.
Like nani anakudishi?
Are you seeing someone?
Mnafanya ngono na nani?
Yeah.
Yaani wanakuanga wako interested sana na hiyo story.
Mnashiriki ngono na nani?
Niko like, so kwa nini tuna need kujua dem fulani random ule tuko tunajua last week ule, cause you guys usisahau Kenya ni ile ile. You guys kuna time ungeenda kila pahali uko unapata tu ile raya, unakumbuka tu Githeri man, nakwambia tu raya ilikuwa mpaka celeb.
Yeah, yuko like,
You guys, mpaka ilikuwa kabla hii interview nakwambia, bado zina boil.
Fighting hunger.
Alafu zikishaiva inakuja na juala inakarusha. Yeah. Guy, where is that dude right now?
You guy
Hiyo raya iko kwa baa lakini.
Where is that dude?
kokopa.
Yeah.
Alirudia tei mbaya.
'Cause hata alikuwa endorsed mazee Big Mac sijui
Last time nilimuona alikuwa amelewa.
Hizo zote ati zilikuwa ni story jo.
wapi. Ni story yako anachotewa.
Yeah. Jemule Msende alisema tu, since wa Kenya waga ni raia za kawaida, ukitaka kuadvertise kitu yako unakaa. So unaweza grab like Githeri man, unamweka hapo unamwambia like sema iko nene, nitakulipa kesho. Sema iko nene. Kesho anakungoja. Si leo tukipost kila mtu atakuwa like iko nini endorses Githeri nani? Githeri man. Kila mtu anaishare. So ja biashara yako inakuwa advertise. Alafu kesho Githeri man akikudungia jo uko mteja jo. Yeah, yeah, jo.
Alikula kuku lini?
Githeri man anaenda. So hiyo ndio kitu Wakenya waga wanafanya. But udem yake ni tricky because like which advertising company wants to advertise with her? Like would you advertise na yeye considering her claim to fame?
No, 'cause si tulimjua because of her anger.
Yeah.
So apart from that hatujui.
Yeah.
Ni mse anaweza ambiwa ni irrational something.
Yeah.
So apart from that mi sijui. There are a lot of heroes kwase. I think ni vile tu alikuwa na looks na ali stand up kwa nini kwa msee, alafu akaitake to a whole other nini dimension.
Okay.
So what would you take from that?
Cause mimi kuna zile raya, siwezi kosa utapata kuna raya iko kwa comments za iko nini kwa like mwafu jo. So tafute udemu mu interview. Sasa tuongee juu ya nini sasa? Because an interview has to have a conversation. This conversation starting from here, going there. There's nothing wrong with the girl.
It's just an instance.
It's just that I don't want to hear from her. And this is not disrespectful to her, but yes, ulishika mse wa kanjo, imeishi hapo. Si hata pia yule anaitwa Nyako alishika mse wa kanjo na akaenda.
At least Nyako has something.
Like,
She has before hata Kanjo ingie kwa gari yake, she didn't know who she was.
yeah.
Na Nyako of course kuna anakuanga na pages zake, platform zake za social media.
Social media.
Na she was someone before hata hiyo Kanjo ajipata.
Yeah, huyu pia alikuwa someone I think.
Yeah. Yes, you do something, but you know.
Okay, yeah, it's nini. But unajua hii time yote si tunaongea kama watu wameoa. Kuna muhuni hapa. Na huyu muhuni anaweza tuambia, wewe unataka more interviews from her? Do you want to know if she's seeing someone?
Mi naweza taka kujua kama she's seeing someone, unajua nikiwa single hivyo. Ndio pia nijifanye kanjo somewhere mahali wanga anapita.
Yeah.
Msimamishe, nimwambie Gloria, I am not your usual kanjo. Mwambie weka TikTok live.
Yeah.
Weka live sasa.
Yeah.
You guy.
After this you are going to need counseling, eh?
Nibaki na vest nimwambie nimengoja sana kuenda live.
Yeah. But umesikia nini?
Yeah, but
Ali apologize to your raya isiyo ya kawaida.
Oh, alimwambia Iza.
But your raya isiyo ya kawaida inakuwa punished. Alafu inakuwa punished for kitu that the others do. Alafu unajua huwezi jitetea hivyo kotini. Ati nilifanya jua wengine ufanye. Unajua it's not a defense in court.
Yeah.
But hii raya nafikiri ita need therapy jo. Kwa sahizi kabla ingie kwa gari ya mtu, hey, itakuwa ikitetemeka.
Ngambia, hey, unaenda mbio sana.
Yeah. You guys saizi unaweza pata hata tu ile ikishavaa uniform, imepata tu na best yake. Iko like, ni aje buda, si unaisha hivi, si nipatie lift. Iko like,
Nepa.
never, never again.
Nitazoza.
Kila nilijionea.
Mm.
Yeah, jo, because the damage is already done, jo. I think this other dude needs therapy, you get.
Mm. Mm.
Lakini nafikiria hii ndio raya ingefaa kuhojiwa. Unajua ikikuja kwa interviews, I think hii raya ndio hero ya story. Huyu ndio hero.
Kwa nini?
Eh? Because yeye unajua ndiye alikuwa hajui kama anaenda kudai. Unajua msee kwambia tu tunaenda mpaka unajua uko hapo, unajua ndiye alikuwa anambembeleza madam.
Mm.
Niko kazi tafadhali madam. Unajua ni kama hata hakuwa anaogopa kurekodiwa, alikuwa anaogopa nini inaweza happen.
Mm. Mm.
So tunaweza kujua hii raya ilikopaje. Ilikopaje unajua most of the raya kama hii imeoa na of course ni raya ya slum na wife yake aone, haitakuja kujitoa kwa hiyo story.
Yeah.
Wife atakuwa all the time, oh.
Hivyo ndio anatongoza.
All the time. Wife atakuwa anamtolea hiyo story.
Mm. Mm. But naweza piga pia udem juu kuona ngori yote saa hii kwa traffic na kanjo unafungua tu mlango. Mm.
Bia ingia. Ingia tuende.
Just come in.
Yeah. Alafu makanjo wako laki sana akuagi work on Sunday. Sana unajua vile roads zinakuwaga clear jo.
Yeah.
Yeah, unaweza mchukua jo.
Eh?
Mm.
Alafu kwa wewe ni msee umelipia expressway.
Eh.
Mm.
Unamchukua tu mnaingia na yeye expressway.
Eh.
Ushailipia ile ya monthly ile inakata tu pesa sha.
Mm. Chaka chaka.
Utaenda na yeye jo, you guy. Unaenda kumwacha karibu na the Mavoko buildings.
Mm. Mm.
Unawachia hapo, ulikosa kazi ya kufanya ukota mawe hapo. Yeah, cause but au katia pia. Cause unapataga maybe raya jo imeingia kwa ndai yako inanuka jasho.
Mm.
Inanuka jasho. Kwanza mimi nasemaga siku ile tu, yani ndakuwa na ndai tu mzuri alafu kanjua ingie you guy. Cemetery ndio mwisho wa mawazo. Mafuta baka Lang'ata, ngoja niingie kwa nyumba alafu tuongee you guy.
So nyumba ni Lang'ata.
Eh.
Nyumba ni cemetery. Mwambie umesema unataka 5,000, ngoja hapo nikuletee kwa sitting room. Unaingia unapotelea kwa magraves you guy.
By the time raya inaweza toka mbio jo.
Unamwambia hata gari ukitaka enda nayo.
Yeah.
Eh.
Hii ni upepo hii. Ingia.
Ingia uone. Ingia alafu ingia hapo jo ukazimia jo fa.
Kwanza naingia kuna tule tu grave na gate. Aona ukiingia.
Naona ukiingia ndani.
Yeah.
You guy, inaweza baki ni moja, inaweza toka teke hata haiwezi rudi job hiyo siku.
Atakuwa na ni Jesus.
Alafu kuwa na ile mark of the beast.
666. Yenyewe jo. Mwambie unaona hii number plate yangu ni 666. Yeah. Alafu unajua hii umesahau 666 kitambo.
Mm.
Another way tuko tunaiangalia ni the number of letters in your name.
Mhm.
Ati kama wewe Dedan ni au 5, Thiongo,
Mm. Tano. Mm. 7. Hiyo ni tatu.
Ian ni 3. Then mi niko na Makarios 8, Onyango 7, Ouma 4.
Ngugi ni tano. Mm. Mhm. Aha.
Nacheki Makarios, Onyango, Ouma. Nacheki hata nickname Mwafrika itakuwa ni 8, eh?
Mm.
Mwafrika ni yazi 9.
Mhm.
Nacheki. Lakini jo on the other side jo kuna the mark of the beast, you get.
Mm.
This dude stopped using Francis, stopped using Kibe, you get.
Uh-huh. Uh. Eh.
Yeah, right now he just calls himself Rapture, you get. Alafu unajua in the last days nini ita happen? It's going to be a rapture. Yeah, you guys, unajua, yeah, tuta preach na jina yako. Alafu umepeleka raia grave.
You guy, usifanye jo watu wale waanze kuniepa.
You guys umepeleka raia grave site. Kwa hiyo ati ningoje hapo, number plate ni Rapture.
Mm.
Ama Rapture 666.
Eh, eh.
Raia inaweza toka mbio ingine ile juana.
Inabidi juu wamezoea. Wamezoea. Kwanza grave poa si Lang'ata, ni ile iko pale karibu na headquarters za Jubilee Political Party.
Yeah.
Mm.
Ile graveyard inakuwaga mzee.
Mm.
Kaburi zote zilikuwa like 100 years. Unaambia hiyo gari nimekuachia ndugu. Wacha niingie hapa dakika 5 naja.
Nipumzike.
Wacha nijilaze.
Wacha nirudi mapumzikoni.
Na nakwambia ukiondoka ni mimi na wewe.